Nanga, unaendeleaje?
Ah, safi. Kumbe wewe ndio ulikuwa unavuta vuta ule mlango
Sio kuvuta, nimegonga. Yaani nimegonga kweli. Bana rafiki yangu nisikilize. Sisi binadamu ujue, mahusiano yetu yaendelee kudumu. Lakini mimi ninachokuomba leo ufanye kila unaloweza, kila unaloliweza. Bwana, fedha yangu unipe.
leo.
Tena muda huu. Yaani ufanye kila unaloliweza, fedha yangu unipe. Hakuna siku nimekwama katika maisha. Nina mitihani mingi, nina fedhea ya udhalili, na pia sina kitu mfukoni na nina safari.
Ndio.
Na watu wa mtaa huu jinsi walivyo, wanavyoishi wanajijua wenyewe. Yaani wao wakiwa na shida wanakukimbilia, unawaeleza, kama unacho kidogo unawapa, ukiwa na kikubwa unawapa, lakini unapopatwa wewe na tatizo, huu mtaa una mashaka. Na mashaka.
Pole, pole, pole sana. Najua changamoto ni sehemu ya maisha. Na tukishakuwa wanaume tunatakiwa tukabiliane na changamoto. Mwanaume hatakiwi kukimbia changamoto. Wanaume tunatakiwa tuzikabili changamoto. Sasa hiyo changamoto yako wewe kabiliana nayo kwa sababu ndio ishakukuta. Umeona bwana?
Nikabiliane nayo yani kivipi?
Angalia namna nzuri ya kupambana nayo ili kuhakikisha ufedheheki wala upati huo udhalili. Kwa sababu mimi ukisema eti leo nikupe hela, leo uongo. Leo uongo kwa sababu hata mwisho wa mwezi.
Hasa Nanga, unajua kuna jambo lingine, sisi kwa umri wetu haifai kupigizana kelele, watu wote wajue hao watu wazima wanasema nini.
Sio bwana, tunaongea kistaarabu. Yaani kama unataka tupigizane kelele, mimi naweza kupiga kelele.
Umeelewa? Ili usinilipe.
Lakini hapa wewe ukisema nisikulipe hapo nakuwa nakudhulumu, na mimi sitaki dhuluma. Mimi sio mdhulumati.
Wewe uliniambia mimi hela yangu utaleta lini?
Ehe. Unajua kuongea si sawa sawa na nishani za Mungu. Sio, unanielewa? Mimi nilisema ni wiki iliyopita ile ningekamilisha kila kitu. Mambo hayakwenda sawa, kipindi napanga na Mungu naye anapanga. Ndio maana nikasema hivi mwisho wa mwezi.
Wewe sasa wewe kwa nini wakati umesema wiki ile iliyoisha utaniletea ukafeli, kwa nini haukurudi kwangu ili nijue kwamba huyu kweli mwanaume mwenzangu kapambana ili kafeli, basi ngoja niangalie wakati mwingine wewe mwisho mwezi ungeniambia.
Yeah. Kwani hapa sasa hivi nimekuwa mwanamke kwa sababu sijarudi?
Sasa maana yake unaonekana unanitawala, yani kitu changu alafu unanipangia
Wewe sio hela yako, hela yangu, wewe unanidai
na kudai nini?
hela. Kwa sasa hivi hela
Hiyo nayekudai ndo yangu.
ingekuwa yako ingekuwa kwako. Hela iko kwangu, ya kwangu mimi. Wewe una deni ujue, unanidai. Kama hela yako chukua.
Kwa hiyo unapangilia.
Sio napangilia. Yaani mimi natakiwa nitafute hela yangu, niipate hela yangu.
Ila
Nikipata hela yangu nikupe hela yako unonidai.
au sio? Au sio? Sasa mimi nikwambie bwana Nanga, leo kuna uwezekano hapa kama utanipiga sawa, kama utaniua sawa, kama haukunipa fedha yangu na utaendelea kunijibu majibu yako hayo, nitaondoka na chenye thamani na fedha yangu kwa namna yoyote.
Sawa. Hilo nalo sawa. Sawa. Mimi uzuri bana. Mimi si mtu ambaye nataka vurugu mechi, nataka nini. Wewe kama kuna kitu chochote unakiona kina thamani na hela yako beba, ingawa mimi nitakachokifanya tu wale waliovunja itakuwa sasa nimemuona nani aliyesababisha ndani kwangu paibiwe, nani alofanya vitu vyangu vichukuliwe, nani alotoa mchoro wote. Kwa mimi maelezo yangu tu nitasema bwana, yule aliyevunja vitu vyangu vikapotea na hela zangu zikachukuliwa ndani zaidi ya milioni 8 ni fulani, basi. Kwa hiyo tutakuwa tunalipana mahakamani basi.
Kumbe unaona mimi akili sina. Hapa mimi nakuja na afisa mtendaji, ndio mratibu na msimamizi wa sheria wa mitaa.
Ndio. Ndio.
Nitakuja naye hapa.
Ndio.
Nitakuja na polisi kata hapa, anayesimamia zoezi zima la usalama, artificial zote za wananchi katika kata hii hapa nitakuja naye.
Ndio. Ndio.
Siji peke yangu, na sio kwamba nitaondoka afu nirudi. Nitapiga simu hapa, wote watakuja, wote kisheria, nitachukua kisheria kwa sababu mimi nilikupa fedha kwa mapenzi yangu.
Hapa mnakuja kufanya nini? Ndio nasema hapa mnakuja kufanya nini? Ukija na watu
Sina kuja kuchukua ili hayo unayosema, si unasema mimi nitakuwa nimevunja chochote nitakachokiona chenye thamani,
kuchukua nini? Kuchukua nini? Kuchukua nini Armando? Sasa kwako hapa mpaka uje kuchukua vitu.
ninadai fedha, hela.
Unadai nini? Hela gani?
Kwa hiyo sikudai.
Na mimi ndo nakuuliza tena hela gani?
Na mimi nakuuliza, kwa hiyo sikudai?
Si tunakumbushana, huenda nimepitiwa hela gani?
Sikudai, wewe sema tu nidai afu nione.
Unidai.
Sikudai. Sikudai.
Kama unanidai mimi, wewe unatakiwa useme bwana, hela nilikupa kiasi fulani, nilikuwa na watu fulani, shahidi yetu fulani. Mimi hela umenipa wapi Armando?
Bwana wewe, sisi tumetoka kuuza nyumba yetu Vingunguti, wewe uliposikia tu ukaja kwangu kama binadamu mwenzangu, jirani yangu, na kipindi chote nimeishi naye kama rafiki yangu mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio, kumbe mimi adui.
Ukanieleza sasa kama unafikia hatua hadi unaniuliza nikueleze vipi? Ukanieleza matatizo yako, mimi nikakwambia hilo halina shida, ila tu kama utarudisha fedha hizi. Ukanipa wakati ambao nikaona sitoathirika na mipango yangu. Nikasema nikupe.
Shingapi?
Inawezekana ikawa kwako ile 350,000 ilikuwa ndogo, lakini kwangu mimi ilikuwa hela kubwa.
Umeona sasa? We bwana we.
Sasa imefika kipindi na mimi nina shida, tena sio shida ndogo.
Duniani wawili wawili bwana Armando, utakuwa umejichanganya. Duniani wawili wawili.
Yaani wewe nimekufananisha.
Itakuwa duniani wawili wawili.
Sasa kama imefikia hatua hiyo, mimi nitafanya kila niwezalo, kwa sababu ile ni jasho langu. Nitamtumia Mungu tu kuwa shahidi, kwa sababu yeye ndo afichwi.
Ehe, hapo kwenye ushirikina sasa ndo niko kwa napataka.
Yaani sio kwamba mimi nikaloge.
Hapo kwenye ushirikina umwachie Mungu.
Wewe unijui wewe.
Kwa imani gani uliokuwa nayo bwana Armando?
Wewe unijui wewe.
Kwa imani gani uliokuwa nayo mpaka umwachie Mungu?
Wewe unijui nanga unijui.
Sasa hapo kwenye ushirikina sasa hapo ndo tuko sawa. Hapo wewe sasa fanya hivyo vitu unavyotaka kufanya. Alafu sasa mimi hapo ndo nitakuonyesha mimi kwamba Morogoro nimetoka wapi. Unajua sometimes hizi ukoo hizi zinakuwa hazisifiki mpaka ufanye matukio. Sasa twende hapo kwenye ushirikina. Mimi Mluguru by the way. Sasa wewe twende kwenye ushirikina hapo tuanze kuonyeshana michezo sasa.
Bana ujue mimi nitakugeuza kweli toroli.
Sawa? Sawa.
Nitakugeuza kweli toroli.
Anayefanya asemi Armando.
Nitakugeuza kweli toroli.
Sawa kaka. Yaani mimi nashindwa kufanya reaction yangu yote kwa sababu umeonekana ukiingia humu. Mimi nasubiria utoke. Ndo majibu yangu utayaona.
Kwa hiyo kumbe ulikaa na majini yako ukaona ngoja nikamchokoze yule kwa kumdhulumu.
Mimi sio nikuchokoza kwa kudhulumu. Mimi nimekwambia ukweli. Mwisho wa mwezi. Wewe unaanza kupayuka eti oh, na atakuja kuchukua vitu vya thamani. Wewe 300,000 uje kuchukua nini humu ndani?
Sasa sikiliza.
Yaani ukiangalia humu ndani kitu gani?
Mwisho wa mwezi hii imekuwa ahadi nyingine. Hasa mfano ungekuja, mfano mimi ndo ningekuwa kama wale wanaokopesha kwa riba.
Sio ahadi nyingine. Nani?
Mimi mfano ningekuwa nimekukopesha wewe kwa riba.
Kwa riba nini?
Yaani kwa mfano vile ulivyokuja mimi kunikopa, ningekukopesha unilipe kwa riba.
Wewe ulikuwa na hela ambazo kwa muda ule una matumizi nazo.
Kwa hiyo ukaona wewe ndio uje kutumia.
Sasa.
Sasa mimi nikwambie ndugu yangu, piga kelele wezavyo, sema kwenu una majini, una kina Maimuna, Subiani, Ndekela, Yusufu, Ngazwe, wote wewe kuwa na wewe hapa. Mimi leo hapa siondoki bila ya kupata fedha yangu.
Haya, sawa. Pale kuna unga, kuna mchele, tutaamua sasa. Tunasonga ugali, tunapika wali.
Kwani ndo nitaogopa kula? Wewe ukisonga ugali wewe songa, ukipika wali wewe pika, lakini leo siondoki mpaka nipate fedha yangu kaka.
Hawa si tupo hapa leo, si tupo. Hamna shida, hela mwisho wa mwezi hapa sasa sina chochote.